Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya mdau kutoka Urusi na nchi ya Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Vikosi vya Urusi vilishambulia jamii 11 kwenye mpaka wa Sumy Oblast na kusababisha milipuko takriban 188 siku nzima, ambapo utawala wa kijeshi wa mkoa wa Sumy Oblast umethibitisha taarifa ya mashambulizi ya jeshi la Urusi. Awali kabla ya tukio hilo, pia mamlaka hizo pia ziliripoti kuwa vikosi vya Urusi vililenga miundombinu katika mji wa Sumy vikiwa na bomu lililoongozwa kwa ndani ya KIB. Mbali na mji mkuu wa kanda, lakini pia jamii za mpaka wa Krasnopilia, Sardina Buda, Nova Sloboda, Bilopilia, Mailopilia, Varinka, Pisarovinka, Sharine, Asman, Yunakavinka na Veloziba vilikumbwa na mashambulizi makali ya jeshi la Urusi katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo siku nzima majeshi ya Urusi yalishambulia mpaka wa Sumy kwa kutumia silaha mbalimbali kutia ndani, yani kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, mizinga, makombora ya chokaa, makombora ya kutupa mabomu na mabomu ya kutegwa ardhini. Lakini hakuna majeruhi au uharibifu wa miundombinu ulioweza kuripotiwa katika mashambulizi ya siku nzima huko eneo la Sumy Oblast nchini Ukraini. Mashambulizi ni tukio la kila siku kwa wakazi wa miji ya mpakani ya Sumy Oblast, ambapo pia vijiji vingi hukumbwa na mashambulizi ya kila siku kutoka jeshi la nchi ya Urusi. Pia taarifa nyingine ya kushangaza kidogo ni kuwa Ugiriki imetangaza haitaipatia Ukraini silaha ya mfumo wa ulinzi wa anga au makombora aina ya S-300, ambapo waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis alisema katika mahojiano yake ambayo ameyafanya siku ya leo. Vyombo vya habari vya Ugiriki viliripoti ya kwamba Athens ilikuwa ni mpango wa kupeleka angalau mfumo mmoja wa Patriot nchini Ukraini, lakini kufuatia shinikizo kutoka kwa muungano wa Ulaya na kuongeza msaada wa ulinzi wa hewa kwenda huko Kiev, yenyewe imetangaza kuwa haitafanya hivyo. Mitsotakis alisema leo ya kwamba Ugiriki haitapeleka Ukraini wazalendo ama S-300 licha maombi hayo na uhaba mkubwa wa ulinzi wa hewa katika nchi hiyo ya Ukraini. Ugiriki iliunga mkono Ukraini kwa namna mbalimbali kwa vifaa vya ulinzi, Mitsotakis alisema hivyo, ambapo pia alisema ya kuwa lakini tulisema tangu wakati wa kwanza ya kwamba hatuwezi kuondoa mifumo ya silaha ambayo ina umuhimu mkubwa sana wa uwezo wetu wa kuhakikisha usalama katika nchi yetu. Lakini pia kulingana na Mitsotakis alisema kuwa kupeleka sharti huko Ukraini kungekuwa hatari kubwa mno kwa usalama wa hewa wa nchi ya Ugiriki, alimaliza kwa kusema hivyo. Lakini pia aliongeza kuwa wana uziada wa nyenzo ambazo wanaweza kuziunga mkono kwa Ukraini wakifanya hivyo, na wanaamini kuwa hali hiyo ni chaguo sahihi kabisa kwa nchi yao ya Ugiriki. Na ikiwa wanaweza kupata habari kama hizo wataendelea kufanya hivyo, lakini mifumo ya ulinzi wa angani walioutaja ni muhimu kwa ulinzi wa anga ya Ugiriki na haitapewa nchi ya Ukraini. Mapigo ya Urusi yenye kuchoma na kusababisha vifo vya raia inasisitiza hitaji kubwa la Ukraini la kuongeza ulinzi wa hewa katika nchi yake hiyo. Rais Volodymyr Zelensky aliwataka washirika kuhama kutoka kwenye majadiliano hadi uamuzi au maamuzi madhubuti juu ya usaidizi wa ulinzi wa angani kufuatia shambulizi la makombora ya Urusi dhidi ya Dnipro. Mwaka huu hauwezi kuwa mwaka mmoja tu wa majadiliano zaidi, kila kitu ni maalum kabisa sasa. Ukraine inahitaji ulinzi wa anga na washirika hao wanaweza kusaidia hivyo vifaa vya ulinzi wa anga, Zelensky alimaliza kwa kusema hivyo. Nchi ya Urusi inaweza kupunguza kiwango chake cha uhusiano wa kidiplomasia na Amerika ikiwa itatwaliwa kwa mali zake zilizogandishwa na kuhamishwa huko nchini Ukraini, ambapo naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov alivyoambia vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya Urusi mnamo Aprili 25. Vituo vya kudhibiti maradhi vya US sasa ni nchi ya kwanza ya Magharibi kupitisha sheria ya umeme wa kijani kutwaliwa mali za Urusi zilizoganda huko nchini Ukraini. Bila shaka hakuwezi kuwa na shaka kuwa tunaelewana sasa kuhusu swala hili, alisema Ryabkov, lakini kulingana jinsi majadiliano yanavyokwenda zaidi miongoni mwa wapinzani wetu, hali ya hatua za majibu itaamuliwa. Huenda pia kupunguza kiwango cha uhusiano wa kidiplomasia ni moja ya chaguo. Ambapo sehemu kubwa ya mali za benki kuu ya Urusi zilizokuwa zimegandishwa na muungano wa Ulaya na kundi la nchi saba G7 zinashikiliwa katika Umoja wa Ulaya, huku vituo vya kudhibiti maradhi vya US vinashikilia karibu mali ya Urusi ya dola bilioni 5 kati ya jumla ya dola bilioni 300 zilizogandishwa na Magharibi na washirika wengine. Huku washirika wengine kama Amerika wamekuwa wakishinikiza kufurahisha pesa hizi moja kwa moja kwa Kiev, huku nchi za Ulaya zimekuwa zikisita zaidi wakihofia mtego au mitego ya kiuchumi na kisheria, ambapo Umoja wa Ulaya badala yake unafanya kazi katika mpango wa kutumia faida iliyotokana na mali hizo za kugandishwa ili kufadhili usaidizi wa ulinzi kwa nchi ya Ukraini. Pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Denmark imetangaza kuwa bunge lake limekubali kuongeza msaada wa bilioni 4.4 za Denmark ambazo ni sawa na dola milioni 633 kwa msaada wa kijeshi kwa mfuko wa Ukraini wa nchi hiyo mwaka 2024. Ufadhili wa jumla kwa msaada wa kijeshi chini ya mfuko wa Denmark Ukraine mnamo mwaka 2023 hadi 2028 utakuwa sawa na krona bilioni 64.8 ya Denmark ambao ni sawa na dola bilioni 9.3, huku nyingi ya fedha hizi zilizotengwa kwa mwaka 2024 tayari zimetengwa, zikiongoza wabunge wa Denmark kuongeza dola takribani milioni 633 za ziada. Kuanzia mwanzo wa vita, Denmark imekuwa moja ya nchi zinazotoa msaada hali ya juu sana kwa Ukraini, ambapo waziri wa ulinzi wa Denmark wakitoa Troels Lund Poulsen amesema hivyo katika ripoti yake mapema kabisa siku ya leo. Aliongeza kuwa lazima waendelee kuwa hivyo na ndiyo maana anafuraha kwamba idadi kubwa ya vyama katika Folketing vinasaidia kuongeza kiasi kingine cha Denmark ambacho ni sawa na bilioni 4.4 kwa mfuko wa Ukraini kwa ajili ya msaada wa kijeshi mwaka huu, na pia ni muhimu kabisa kuonyesha kwa Waukrainia kwamba watasimama nyuma yao katika hali mbaya ya sasa. Msaada wa kijeshi chini ya mfuko wa Ukraini utatumika kulipia gharama za utoaji wa silaha, huku vifaa vya kijeshi na juhudi za mafunzo. Hii ni pamoja na mambo mengine ikiwemo ununuzi wa vifaa na silaha uliofanywa na sekta ya ulinzi ya Denmark na kigeni, ambapo ni sawa na kando na michango ya kifedha kabisa kwa ushirikiano na nchi zingine. Katika asilimia 2.3 ya mapato la taifa ama pato la taifa la nchi ya Denmark ni ya pili kwa utoaji wa msaada wa kijeshi kwa swala la asilimia ya pato la taifa. Asante sana kwa muda wako kwa ripoti ya sasa kuisikiliza, lakini pia karibu baadaye kwa ripoti zote kutoka huko uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Kumbuka tu kugusa neno subscribe kama bado huja subscribe kwa ripoti zote kutoka huko Urusi na Ukraine. Hii ni JMTV.